Siku ya furaha sana, tunashukuru katika taasisi yetu tumepata ugeni wa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ameweza kutembelea taasisi yetu, na sisi tumefurahi sana na tumefarijika sana kwa namna ambavyo ameweza kutembelea idara ya utafiti, idara ambayo ndiyo ninayoisimamia. Katika ziara yake alipotembelea, tumeweza kumwonyesha kazi tunazozifanya hapa kwa ajili ya kuendelea kuboresha maisha ya wakulima wa Tanzania. Moja ya kazi tuliyoifanya ni kumwonyesha kazi ya kutatua tatizo la usugu wa viuatilifu katika wadudu waenezao magonjwa kwa mifugo, yaani kupe. Na katika hilo ameweza kuona aina mbalimbali za kupe na jinsi ambavyo wana usugu wa aina tofauti na majaribio haya. Haya ni katika zoezi zima la kuboresha namna nzuri ya kuweza kuwashauri wakulima kutumia mabomba sprayers au majosho, namna ya kuweka dawa vizuri. Baada ya kukamilisha utafiti huu, tutarudi kwa wakulima na kuwajulisha habari hizo ili waweze kuzitumia na kuepuka kujenga usugu kwa wadudu hawa. Pia tulimwonyesha namna tunavyodhibiti konokono waenezao kichocho katika maeneo ya umwagiliziaji. Na katika sehemu kubwa sana ya kazi hii ya tafiti za konokono waenezao kichocho tunazifanya katika maeneo ya umwagiliziaji wa Lower Moshi, kule wanakoita Mabogini. Katika maeneo haya tumekuwa tukifanya kwa namna mbalimbali kwa kutumia viuatilifu vya viwandani na viuatilifu mbadala vitokanavyo na mimea. Na tumeweza kuona maendeleo ni mazuri, na pia tunatoa elimu kwa wakulima namna ya kuhakikisha kwamba ile mitaro inayopitisha maji ya umwagiliziaji inafanyiwa usafi kila mara ili kuhakikisha maji yanaenda kwa kasi kubwa isiyoruhusu konokono kukaa katika maeneo yale. Wakati huo tukiendelea kufanya uangalizi wa kiuatilifu kilicho bora katika kudhibiti konokono hao. Lakini ukiangalia Tanzania Master Plan for Irrigation utaona kwamba kuna ongezeko kubwa sana na mawazo makubwa sana ya kupanua kilimo cha umwagiliaji. Kuna mpango tulioanzisha na sasa unafanyika katika wilaya ya Mvomero kwa majaribio. Katika mpango huo ni kudhibiti magonjwa yaenezwao na wadudu kwa wakulima. Na tumeanza na ugonjwa ambao kwa wilaya ya Mvomero ni mkubwa sana, ugonjwa wa malaria. Tunataka tuangalie ni namna gani mkulima huyu ataweza kujikinga na malaria wakati akizalisha mazao yake mashambani, awe na afya bora kwa muda mrefu na kuweka tija kwenye kilimo chake. Katika hili tumebuni njia moja ambapo tunatengeneza mchanganyiko wa kiuadudu cha kibiolojia, biolarvicides, na mbolea. Mkulima anapoweka mbolea ile katika mashamba kwa mzunguko aliyouzoea, atakuwa anaweka pia na viuadudu. Kwa maana hiyo atakuwa anaboresha mazao na kuangamiza wadudu au mazalio ya mbu kwa wakati mmoja, wakati ambapo hatakuwa tena na kuweka mbolea na viuadudu kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo tunaua ndege wawili kwa jiwe moja. Na katika hili tumefanya majaribio madogo na tumeona mafanikio makubwa yanayotia matumaini kwamba kazi tunayoendelea nayo ina mpango mkubwa katika siku zijazo, kwa sababu tumeweza kuona kwamba sehemu zile zilizowekwa mchanganyiko huo kwenye mashamba, wakulima wale wenye yale mashamba wameweza kupata kupungua kwa mazalia ya mbu na pia uvunaji wao wa mazao umekuwa bora. Zile nyumba zote zilizopo karibu na mashamba yaliyotumika, mbu wapevu waenezao malaria wamepungua kwa kiasi kikubwa cha 50% mpaka 80% kwenye nyumba, tofauti na maeneo ambayo hatukuweka. Sasa punguzo hili la 80% wa mbu wapevu Unapotumia viuadudu hivi na bado yule mkulima atakapotumia chandarua, tuna hakika mpango utakuwa mkubwa. Na malaria, maambukizi ya malaria yalipungua sana kwa asilimia karibu 60. Hii inaonyesha kwamba siku za mkulima kufanya kazi zitaongezeka na pato la mkulima la kawaida litaongezeka. Na hii inatupa sisi kuona kwamba kama wanasayansi wazawa, wazalendo, tuendeleze kazi hii kwa sababu taifa linapanua mpango wa taifa wa umwagiliziaji. Maeneo ya umwagiliziaji yanaongezeka, kwa hiyo kazi hii itafanyika kwa maeneo hayo, na wakulima watakapokubali mpango huu, tunaona kwamba magonjwa haya yatapungua, na pia tutaona kwamba kutakuwepo na kupungua kwa mazalia ya mbu, na mkulima atapata siku nyingi za kufanya kazi, ataongeza tija kwa familia na pia pato la taifa litaongezeka. Na hapa ndipo tutakapoungana na Mheshimiwa Rais kusema kwamba kazi iendelee.